Jana watu walikuwa na mipango yao. Baada tu ya shughuli ya Haji Manara kwisha, shoga akaambiwa atangulie kidimbwi, atakutwa huko usiku. Jana Diamond Platnumz ndio maana alionekana peke yake katika shughuli ya Haji Manara, kumbe alimwambia bibie atangulie kidimbwi na atamkuta huko. Baada tu ya shughuli hiyo kuisha usiku wa manane, giza totolo, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakakutana kidimbwi. Kazi kweli kweli. Jana mashabiki walikuwa wanajiuliza Zuchu uko wapi? Zuchu uko wapi? Maana Diamond Platnumz jana alikuja mwenyewe katika ile gari yake ya kifahari, na mashabiki pamoja na waandishi wa habari walitamani sana kumuona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz hapo maeneo ya Superdome Masaki katika shughuli ya Haji Manara ambayo iliweza kufanyika jana. Na jana shughuli iliisha usiku sana, mida ya saa 8:30 hivi, saa 9, watu walikuwa tayari wameshatawanyika hapo katika ukumbi wa Superdome Masaki. Kila mmoja alikuwa ameshaondoka, lakini huku nyuma Diamond Platnumz kumbe tayari alishamwagiza bibie kwamba atangulie huko kidimbwi atamkuta jana usiku saa 8 hiyo. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikwenda kupali kidimbwi baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana akiwa na Zuchu huko maeneo ya kidimbwi. Kumbe ni agizo la msanii Diamond Platnumz, ndio mipango aliweza kuipanga hivyo, aliweza kusuka kwamba yeye ataenda kwenye shughuli ya Haji Manara na Zuchu hatakwenda, ila Zuchu atajiandaa na kuelekea kidimbwi huko, na Diamond Platnumz baada tu ya shughuli kuweza kuisha, basi atamfuata huko kwenda kula bata, kwenda kupali paka asubuhi. Walionekana huko wote Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanajivinjari wanakula raha, na Zuchu aliweza kujiachia kweli kweli, alikuwa akideka akilinga kwa mume wake huyo Diamond Platnumz kuweza kuwatambia mashabiki pamoja na watu wenye roho za husda ambao hawapendi kumuona akiwa na msanii huyo Diamond Platnumz. Sasa jana ndiyo ilikuwa siku pekee ya Zuchu kuweza kutamba, kuweza kulinga kweli kweli hapo kidimbwi usiku ya saa 8 hivi, giza totoro. Wawili hawa wapendanao katika hii dunia jana waliweza kuwaacha watu midomo wazi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana usiku wa manane akiwa na Zuchu katika eneo la kidimbwi wakiwa wanaponda raha, na baadhi ya video ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii, Zuchu akiwa pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz kuweza kuwafunga midomo wambea wote ambao wamekuwa hawalitakii mema ili penzi tamu kama asali, Diamond Platnumz kuweza kushikwa na mtoto wa Kizanzibari mwenye uzuri wa asili hiyo jana kidimbwi. Zuchu akaonekana katika ile hafla ya Haji Manara ambayo aliweza kuifanya jana hiyo. Haji Manara alikuwa akisherehekea birthday yake na pia alikuwa akimvalisha pete mchumba wake Zailisa, na aliweza kumkabidhi gari mpya. Sasa jana Diamond Platnumz aliweza kwenda pale, alikuwa peke yake na watu kuweza kuingiwa na wasiwasi, taharuki baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana peke yake na kujaji watu, oh, Zuchu yuko wapi? Zuchu yuko wapi? Lakini kumbe Diamond Platnumz alikuwa ana mipango yake, alikuwa na maana yake. Alimwambia bibie atangulie kidimbwi na yeye atafata nyuma. Ndivyo ambavyo iliweza kutokea jana hiyo usiku, na Diamond Platnumz tu baada ya hafla hiyo kuisha ya Haji Manara akawa amepanda kwenye gari yake na akawa ameondoka na msafara kulifata tunda lake hilo ambalo aliliweza kulikuta huko kidimbwi. Zuchu mtoto wa Kizanzibari mwenye hatari na nusu, na hatimaye jana waliweza kuonekana wakiwa pamoja tena na kuweza kuwafumba kuwaumbua wambea wote ambao wameendelea kuwasakama. Bwana, asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kuhusiana na siku ya jana, taharuki kuweza kuwaingia mashabiki baada tu ya Zuchu kutokuonekana katika sherehe ya Haji Manara na Diamond Platnumz aliweza kuonekana akiwa peke yake. Kumbe mipango iliweza kusukwa, Zuchu atangulie kidimbwi na Diamond Platnumz aende kwa Haji Manara, alafu baadaye Diamond Platnumz mida ya usiku sherehe ikiisha atamfuata huko Zuchu kidimbwi kwenda kula bata, kwenda kustarehe pamoja. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.